Tayari kifo kikatokea. Sasa mtoto huyo nataka nimsikilize vizuri zaidi na wewe umsikie. Mtoto huyo kama upo, hebu nakuomba uje hapa. Mtoto huyo hebu msikilize vizuri zaidi. Msikilize tu, mtoto mzuri tu. Eti una miaka mingapi?
Miaka 8.
Hebu ongea kwa sauti, una miaka mingapi?
8.
Una miaka 8. Unaitwa nani?
Jofu.
Unaitwa Jofu. Usiogope Jofu, sawa eh? Usiogope, sawa? Unaitwa Jofu. Naona Jofu anasema ana miaka 8. Ana miaka 8. Jofu, unaishi wapi?
Sababu yangu kamzaa Drofu.
Wapi? Unasoma shule? Hausomi shule. Jofu, ulisema kwamba wewe ulikuwa mwanga, kweli? Mwanga? Mchawi. Ulianza lini kuwa mchawi, Jofu?
Tangia nipo mdogo.
Tangu ulipokuwa mdogo. Mbona hata sasa hivi bado wewe ni mdogo? Kwani sasa hivi umekuwa mkubwa?
Kwa mdogo sana.
Umekuwa mdogo sana.
Yes, sijafika mji huu.
Nani aliyekufundisha?
Bibi Salama.
Bibi Salama. Alikufundishaje Bibi Salama?
Nimemwona usiku.
Ehe.
Akanichukua akanivuta.
Hebu kaa hapa, kaa hapa ili usichoke sana. Bibi Salama ndiye alikufundisha. Akakufanyaje? Hebu ongea kwa sauti.
Kanivuta kwa nguvu, alafu akanimwagia dawa, akapana mfunga chungu nyuma. Anamfunga chungu kila siku, anamfunga chungu kila siku, anamfunga chungu na kamba.
Ehe.
Na akanifundisha, akaniambia Jofu, hivi unakiona hiki chungu takufunga. Sasa baadaye ukifika katika mji mkubwa mkubwa ndio utakuwa mchawi.
Kwa hiyo ukaanza kuwa mchawi sasa. Kwa hiyo sasa ni mchawi.
Ndio.
Mkiwa kwenye uchawi huko mnakula nini?
Nyama.
Mnakula nyama ya kuku, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo,
Nyama ya watu.
Nyama ya watu. Watu mnawapata wapi?
Tunafukua makaburini. Tunafukua makaburini.
Mnafukua makaburini. Mnafukua, mnajuaje hapa kuna mtu wa kufukua?
Tunanusa harufu.
Mnanusa harufu. Mnanusaje harufu? Mnakuwa mko wapi nyewe wakati mnanusa harufu?
Tupo pale pale.
Mnakwenda na nini makaburini?
Na ungo.
Na nini?
Na ungo.
Ungo. Na wewe unajua kuendesha ungo?
Ndio.
Unajua? Kweli?
Ndio.
Si wewe mdogo utajuaje? Nani alikufundisha?
Nilifundishwa na mtu.
Hujafundishwa na mtu?
Nimejua mwenyewe.
Umejua mwenyewe. Kwenye ungo mnaendesha na nini?
Na mwiko.
Na nini?
Na mwiko.
Mwiko. Mwiko unaufanyaje? Ongea kwa sauti Jofu bwana. Mwiko unaufanyaje?
Mwiko huu tunaugeuza geuza, tunaugeuza geuza na ungo unapaa.
Na wewe ulikuwa unaendesha?
Ndio.
Ulisema kwamba wewe unaendesha kwa kasi mpaka wanakupigia makofi.
Ndio.
Unajua namna ya kushuka?
Ndio.
Na ulisema kuna siku moja ulipigwa kwa sababu ulichelewa.
Ndio.
Kwani Mkuanga huwa mnaenda saa ngapi usiku?
Saa 6.
Saa 6. Ndio mnaenda. Ulisema kuna siku moja ulichelewa. Kwa nini ulichelewa?
Mungu umekataa.
Ungo ulikataa. Ulifanyaje?
Uligoma kwenda, unarudi nyuma.
Unarudi nyuma. Kuna kitu gani kilikuwa kinafanya ungo unarudi nyuma, Geoffrey?
Mimi sijui.
Kila ukienda unarudi nyuma.
Unarudi nyuma afu unataka kutua chini.
Alafu unashuka chini. Ukafika saa ngapi huko?
Nilifika saa 8 ya usiku.
Ukafika saa 8 usiku. Ulipofika ukapewa adhabu gani?
Ya kuchapwa.
Ukachapwa. Viboko vingapi?
6.
6. Viboko vinauma au?
Vinauma.
Vikoje viboko?
Fimbo.
Fimbo.
Na chuma na tuchapa.
Na kuchapa.
Na wewe huu unakwenda kwenye nyumba za watu kuanga. Ukifika kwenye nyumba za watu mnaanza kufanyaje?
Mimi hata siwezi hata kitu cha kufanya, lakini mimi siwezi hata kitu cha kufanya hivi kulikuwa tunawanga. Kuna mtu ananifanyia ndo anaondoka, ananiambia nenda.
Wewe unakuwa unafanya nini?
Na mimi nikifika pale sijui kuanga, cheza muziki naondoka.
Wewe unakuwa unacheza mziki. Wakati wenzako wanawanga, wewe unacheza mziki ndani ya nyumba ya mtu. Unakuwa unaimba nyimbo.
Mimi siimbi.
Unacheza.
Nachukua redio kama ni redio, naweka kanda nacheza.
Unaanza kucheza. Lakini mwenye nyumba hakuoni.
Hanioni.
Anakuwa yuko wapi? Amelala. Alafu wewe unachukua kanda unaweka kwenye redio unaanza kucheza.
Ninacheza mpaka mwisho, nikichoka naondoka.
Na mwenye nyumba hajui.
Hajui.
Na akiamka asubuhi haoni redio imewashwa.
Haoni sisi naizima.
Unaizima ukitaka kuondoka. Na nyimbo nyingine mnazoimba huwa mnaimba nyimbo gani mkienda kuanga huko?
Nyimbo mama katinguli, ae mama, mama tunataka, ae mama.
Mnaimba hizo. Na yule mtoto wa Mama Hadija mlimchukua?
So Mama Hadija Majuni.
Mama Juli. Mlimchukua? Yuko wapi sasa?
Imefichwa sehemu.
Unamjua aliyemchukua?
Ndio.
Nani?
Bibi. Bibi Salama.
Bibi Salama. Ndiye alimchukua.
Ndio.
Mkamwachia nini sasa mlipomchukua mtoto?
Sisi hatujamwachia kitu.
Alizika nini?
Kumzika gogo. Gogo.
Gogo? Jamani, we sasa huna huruma, kwa nini huwahurumii?
Na mimi na huruma lakini mimi nachapwa. Nikiwa na huruma siku nyingine napigwa.
Ukifanya huruma unapigwa. Unapigwa nini?
Na fimbo.
Na fimbo.
Kama sio fimbo, mnyororo.
Mnyororo? I say pole sana Jofu. Sasa Jofu, wewe umeamua kuokoka au unataka kuendelea kuwa mchawi? Chagua, unataka kuendelea kuwa mchawi au unataka kuokoke?
Nataka kuokoka. Nataka kuokoka.
Unataka kuokoka? Kweli? Unataka kuokoke. Na ungo sasa mnapanda watu wangapi?
Sita. Sita.
Sita. Kwani ni mkubwa sana?
Huwa ni mkubwa, tunatengeneza ka vichuma chuma, afa na wenyewe unatokea unakuwa chuma.
Mnaingia watu sita. Wewe ndio unaendesha.
Siendeshi mimi, saa ingine naendesha kubwa.
Saa ingine unaendesha wakubwa. Saa ingine unaendesha wewe. Mnapita huko juu. Mkipita juu mnaona nyota?
Ndio. Lakini hazishikiki.
Hazishikiki. Na mawingu mnayaona? Mnapita juu ya mawingu au chini ya mawingu?
Tunapita juu ya mawingu.
Na mkitaka kushuka unashukaje?
Kama nashuka kama hivyo ajigonga chini. Nikisagusa lizi napitiliza.
Sasa wale mliowachukua sasa mtawarudisha?
Hawarudishiki, akiamua mwenyewe anawarudisha, kama hajachoka hawarudishi.
Wanafanya nini sasa? Wanafanya nini?
Wengine wanafagia, wengine sijafanya kazi gani, wengine wapiga ngoma.
Wengine wanapiga ngoma. Uliniambia kwamba mlimchukua babu mmoja alikuwa mnene sana akashindwa kukaa kwenye kiti.
Ndio.
Mkamfanya nini alipokuwa hawezi kulima?
Sisi tukamchukua tukampigia jembe tukamshikisha kwa nguvu na naye akalima melima. Kumekuwa pasafi lakini anachimba chimba chini.
Lakini mnene?
Ndio.
Akashindwa kulima.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mnapenda wanene au wembamba?
Sisi tunapenda wembamba.
Kwa nini mnapenda wembamba?
Wembamba basi ndio la kulima.
Wembamba
wanafanya vizuri kulima.
Wanafanya vizuri kulima. Lakini wanene
Wanene wafanya vizuri wachimba chimba.
Wanachimba chimba ovyo ovyo.
Lakini wanene wembamba wanalima sana. Inabidi tuwe wembamba. Inabidi tuwe wanene kumbe. Sasa wewe ukiwa unaongea hivi sasa hivi si wanakuona?
Hawezi kuniona.
Kwa nini?
Kioo kimevunjika.
Kioo kimevunjika? Hawezi kukuona kioo kimevunjika.
Ndio.
Hawezi kukuona kwa sababu kioo kimevunjika.
Ndio.
Kioo ni nini? Kikoje kioo?
Kioo hilo kina rangi nyeusi.
Chenye rangi nyeusi. Wakiangalia kioo hicho wanakuona.
Wanaona mtu yoyote.
Wanaona mtu yoyote. Hata hapa wanaweza kuona.
Hapa hawezi.
Kwa nini?
Kinavunjika tena. Kinavunjika tena.
Wakitaka kuangalia hapa kioo kinavunjika tena.
Ndio.
Kwa nini?
Sijui kwa sababu gani anaenda
Aenda kukojoa. Chofu anasema tatizo kioo hapa kimevunjika. Hapa ukitumia kioo kuangalia unaona sasa huyu mtoto anaongea alikuwa anadili hasa na ndugu zake kwamba kumchukua ndugu yake ni rahisi zaidi. Na sasa unaweza kuona sasa kwamba mtoto huyu ana miaka 6 lakini anajua kuendesha ungo. Na anasema akiuendesha yeye mpaka wanampigia makofi anavyoushusha. Anasema anaushusha mpaka wale wazee wanapiga makofi, wanamwambia Jofu ni mtu wa kasi. Sasa lakini ana miaka 6 lakini anajua kuendesha ungo. Sasa unaweza kujiuliza ni wangapi wako hapa wana miaka 6 wako kama huyu au zaidi? Lakini ameandaliwa mapema na anakwenda kwa huyo ndugu yake kuchukua mtoto. Sasa wakati anaelezea huyu mtoto alikuwa anaelezea tu, wakati Jofu alikuwa anaelezea tu, alikuwa anaelezea kumbe kuna yule nayemwambia huyo mtoto wa Mama Juli. Ni mtoto wa Mama Juli. Mama Juli Ndio mlichukua mwanae.
Ndio. Ndio.
Mwanae anaitwa nani?
Sijui kwa nani.
Anaitwa nani?
Sijui ya jina lake.
Mama Juli, Mama Juli kama uko hapa hebu njoo. Si yupo leo Mama Juli?
Hayupo.
Hayupo. Mlimchukua mwanae lakini.
Ndio.
Sasa mkampeleka wapi?
Yaje. Tukamchukua tukamtegesha dawa, Mama Juli amelala.
Mama Juli alikuwa amelala.
Mtoto amelia, baadaye kafa.
Baadaye kafa. Na ulisema Jofu kwamba huwa mnakwenda mkimtaka mtu, mnakwenda mnamuita anakuja mwenyewe. Mnafanyaje?
Tukachukua dawa tunavingitia kwenye chungu.
Mnamuingizia kwenye chungu.
Chungu. Tunaweka kwenye chungu ya pale anajileta.
Anakuja mwenyewe. Ninyi mnakwenda nyumbani kwake?
Sasa tatu tumekaa mbali anatufuata.
Anawafuata. Mnaanza kumuita au mnafanyaje?
Hatumwiti, tunawafuata.
Mnafanya nini?
Anatufuata mwenyewe, tunaweka ile dawa ndio inasaidia yeye anajua anatufuata.
Anatoka ndani ya nyumba akiwa amelala. Anafungua mlango mwenyewe.
Ndio.
Halafu anaanza kuwafuata.
Ndio.
Halafu anapokuja kwenu anakuwa amefumba macho.
Anafumba macho.
Halafu mnamfanyaje?
Tunamchukua tunaondoka naye.
Mnaondoka naye.
Ni rahisi kumchukua vile.
Mnamfanya nini?
Tukishamchukua vile, yani rahisi sana.
Rahisi sana. Kwa nini unasema ni rahisi sana?
Kwa sababu hatuna taabu, sio kuingia ndani ya mtu. Je, hata hajui, yeye anafungua mlango tu aneti anakuja, anasotea sotea na yeye chini pale anakuja. Nakanyaga pale pale tupesotea.
Anakuja mwenyewe.
Kwa miguu yake.
Hata wewe unaweza kumuita?
Mimi siwezi.
Lakini nani anamuita?
Anamuita bibi.
Bibi anapokuwa anaita wewe unakuwa unafanya nini?
Mimi? Mimi nimekaa nimepumzika.
Ulisema kwamba huko kuna malikia, mkuu wenu anaitwa Malikia.
Ndio.
Anaitwa Malikia nani?
Stella.
Malikia nani?
Stella.
Malikia Stella.
Eh.
Anafananaje?
Anafanana.
Macho yake yakoje?
Macho yake anawaka.
Kama nini?
Kama taa.
Na masikio yake?
Masikio yake popo.
Masikio yake nini?
Popo.
Popo.
Eh.
Na macho yake?
Macho yake siku nyingine kagololi.
Eh. Siku nyingine ni gololi.
Eh.
Masikio yake?
Masikio.
Eh.
Saa nyingine anaweka sijui dude gani mipamba anaitoa. Hata mtu hata akiwa mbali tu anasikia.
Macho yake yanaona mbali.
Anaona.
Mikono yake?
Mikono yake mirefu.
Miguu yake?
Miguu yake minene.
Ndio mkubwa wenu.
Eh.
Lakini mkubwa wenu alikwambia na wewe utakuwa mkubwa siku moja.
Eh.
Ah.
Sio mkubwa.
Eh.
Nitakuwa namlinda.
Utakuwa na brida, unamlinda.
Eh, msimamizi wa Malikia.
Utakuwa msimamizi wa Malikia.
Eh.
Unaweza?
Mimi siwezi.
Wewe ulisema kwamba kuna siku moja ulimjaribu Malikia.
Ndio.
Ulimjaribu na nini?
Na mkuki.
Ulimtupia mkuki.
Eh, yeye ndo kaanza.
Yeye ndiye alianza.
Eh, kanitupia mikuki minne.
Akakutupia mikuki minne.
Eh, na mimi nikakwepa.
Ehe.
Nikaenda kuchoma ukutani.
Ehe.
Na wewe nikachukua mkuki mmoja kuja nikaudaka.
Ehe.
Nikamrushia yeye.
Ehe.
Kufika pale mkuki sanamu.
Mkuki ukageuka kuwa sanamu.
Eh.
Malikia akakwambiaje?
Ananiambia msimjaribu tena.
Usimjaribu tena.
Eh.
Kwa nini wewe ulimjaribu?
Mimi kupata nione nguvu zake tu.
Nataka kuone nguvu zake.
Eh.
Nataka kuone nguvu za Malikia.
Eh.
Ana nguvu?
Eh.
Sasa mimi nataka nikapigane na Malikia.
Utakufa. Ana vitu vingi.
Eh?
Ana vitu vingi ule anakuwa unaona jiona.
Ana vitu vingi.
Eh.
Vitu gani?
Vile vitu vichungwa na nini, yaani ukienda tu.
Eh.
Kwanza ukienda umuoni.
Humuoni.
Eh. Kumbe tu anakuchekacheka, baadaye anakupiga mateke, anakupiga vile mikuki anakutupia ukikwepa. Kuna majiwe juu pale imekaa imehifadhi. Hataki ingia hata mtu anashangaa shangaa. Anatuma jiwe moja linambonda.
Hakutuma jiwe.
Eh, mijiwe.
Kwa hiyo mimi nataka nikapigane naye.
Utakufa. Nenda unarudi hauna kichwa.
Narudi sina kichwa.
Ndio.
Hamna Geoffrey bwana. Mimi nataka nikapigane naye. Si utanipeleka?
Unakufa.
Utanipeleka lakini
Kama kufika kule tunafumba macho. Yaani usiangalie kama pango liko wapi, usiangalie hata chini chini. Wewe tu unafumba macho, ungo wenyewe ndio anajielekeza. Saa nyingine ungo ajielekeza, saa nyingine vitu vyajielekeza. Yaani ukifumbua unapata vitu vibaya sana.
kama nini?
Moto unakuunguza.
Moto.
Eh.
Sasa wewe huogopi Jofu?
Mimi siogopi.
Kwa nini?
Mimi nikiona moto napenya chini ya ungo na ning'inia na ning'inia. Nachukua ule mwiko na ugeuza chini na utupa na utupa kihivi. Na ungo unashuka. Unashuka, nikishashuka, nikifika karibu karibu kama pale juu ngani pale kule kwenye mawimbi naruka.
Kumbe unajua sana.
Eh, nikiruka kama sifika chini najigeuza kwa popo.
Unaweza?
Ndio.
Hata sasa hivi unaweza?
Usiku naweza.
Usiku naweza.
Usiku sana lakini ya manane.
Usiku wa manane.
Eh.
Mchana?
Siwezi.
Si ulisema mchana unatumia lingi?
Mchana tutumii lingi. Mchana mimi hapa sinaendesha lingi langu lile.
Unaendesha saa ngapi?
Naendesha mchana, saa nyingine usiku.
Na ukiwa unapita watu hawakuoni?
Waniona.
Wanakuona.
Hata waniona watu wanasikia makelele che. Hawaoni mtu.
Wanasikia makelele che.
Eh.
Na watu hawasikii.
Wanasikia makelele lakini anatafuta tafuta mtu huko hapa anapiga makelele. Haoni kitu.
Hawaoni kitu. Na huwa nasikia anafanya uuu. Ukifanya hivyo inakuwaje?
Anatokea mtu.
Anatokea mtu.
Unamuita mkuu.
Ukifanya uuu,
Na makelele kwa sababu yeye yupo mbali, ukipiga makelele anasikia.
anasikia mkuu.
Akisasikia mkuu mwenyewe hatoshi kwenye ungo.
Hatoshi kwenye ungo mkuu. Yeye anapanda nini?
Yeye anayayuka, anazunguka zunguka, anayayuka.
Anayeyuka.
Anazunguka. Kabla hajasimama amuone.
Mkuu mwenyewe kichwani ana nini?
Mapembe.
Mapembe. Mapembe kama ya nini?
Kama hivi ya ng'ombe.
Na miguu yake?
Miguu. Miguu hamna songo za kawaida, ngozi kama za mnyama.
Kama ya mnyama. Na macho?
Macho. Kama hivi ng'ombe hivi macho yake. Macho yake hana kuangalia, huyu hapa yukoje, huyu hapa yukoje, huyu yuko sansaliti.
Na mikono yake?
Mikono yake ana mikucha mirefu.
Sasa usiku mkiwa mnakwenda kuanga, nani anakuja kuamsha wewe?
Bisalama.
Bisalama.
Kuna fimbo tunapiga nayo, mtu kalala, anakupiga nayo, anakupiga nayo, anakupiga kidogo. Alafu hiyo fimbo inakuamsha.
Sasa kwa nini wakati mwingine mnalia kama paka? Kwa nini?
Tunamdaka mtu kiutamu. Tunamdaka mtu kiutamu.
Nini?
Tunamdaka mtu kiutamu.
Mnamtaka mtu mtamu. Ndio mnalia kama paka.
Saa ingine tunadaka watu kiutamu utamu pale tukija kama paka. Kuna anadharau analala.
Anafikiri ni paka.
Paka wangu njoo ndani. Anamweka. Baadaye umeshasinzia, anachukuliwa, akuti paka tunachagogo. Akuti paka, ule paka yuko wapi? Umesha mbeba mmechoka hapa.
Kwa hiyo nyau nyau mnataka mtu hapo.
Tunapiga makelele.
Nyau, kumbe mnataka mtu. Wewe ulienda lini? Jana ulienda?
Jana nilienda.
Jana ulienda. Jana kulikuwa na nini huko? Walikwambiaje?
Jana hawajaniambia kitu. Nilinunia.
Walikununia?
Maliki yako kwa yuko.
Jana walikuwa wamekununia sana. Wakwambia nini?
Hawajaniambia kitu.
Lakini walikuwa wamenuna.
Baadaye kuna mtu kupataka kunipiga.
Akataka kupiga. Kwa nini?
Sijui katika kufanya kunipiga nini. Na mimi nikainama chini kaenda moja kwa moja narudi, nikamnyanyua nikampiga na mimi nikampiga miguu nikambitua na mimi nikamsukumiza huko.
Ukampiga na wewe?
Baada sasa hivi akiniona anapiga makofi.
Wakikuona wanapiga makofi? Sasa hivi?
Wanasema Jofu noma.
Jofu nini?
Noma.